Leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Chadema walipanga kufanya mkutano wao ambao ulitakiwa kufanyika kwenye makao makuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam, ambao ulipangwa kuendeshwa na katibu wao mkuu ambaye anaitwa John Mnyika, ambaye alipanga kufanya mkutano huo kuanzia majira ya saa 5 asubuhi, lakini umeshindwa kufanyika kutokana na jeshi la polisi kuzingira maeneo ya ofisi hizo za Chadema. Lakini pia sio kuzingira tu hayo mazingira, pia walikuwa wanawafukuza waandishi wa habari ambao walienda kwa ajili ya kuchukua habari ambazo zingetokea kwenye huo mkutano, lakini wameshindwa kufanya mkutano huo na wamewafukuza kutokana na kwamba huo mkutano ni kama ulikuwa kinyume na utaratibu, lakini kiuhalisia mkutano unaonekana ulikuwa umeshatangazwa. Sasa haieleweki ni kwa nini polisi walikuwa wamezingira hayo mazingira na kuweza kuzuia huo mkutano usiweze kufanyika. Sasa ni taarifa ambayo imetolewa kwenye official page ya chama hicho kwamba polisi wamezingira ofisi za chama hicho, lakini pia wanawafukuza waandishi wa habari ambao wanaingia kwa ajili ya kuchukua habari ambazo zingeenda kutokea au zingeenda kusemwa na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika. So habari ndo hiyo. Wakati hayo yakiendelea siku ya leo kwenye makao makuu ya chama hicho, huku upande mwingine mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana ya Bazecha, Susan Lyimo, yeye amesema mojawapo ya mambo anayokusudia kuyapigania katika utawala wake ni mabadiliko ya sheria ya wazee, akieleza kuwa sheria hiyo imepitwa na wakati. Lyimo aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Bazecha Januari 13, 2025 na wajumbe wa mkutano mkuu wa baraza hilo, alimshinda mpinzani wake Hashim Juma aliyekuwa akitetea nafasi. Amesema wazee wanahitaji sheria mpya inayoona na mahitaji ya sasa. Leo Jumatatu Januari 27, Lyimo alitembelea ofisi za kampuni ya Mwananchi Communication Limited zilizopo Tabata Lelini jijini Dar es Salaam na kuzungumzia masuala mbalimbali yakiwemo ya kisiasa na elimu. So hiyo ni taarifa nyingine ambayo ipo, ambapo mwenyekiti au ambaye yupo pale kwa ajili ya kuwawakilisha wazee, mwenyekiti wa baraza la wazee la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bazecha, yeye ameweka wazi kwamba kampeni yake ni kwenda kupambania haki ya wazee ili sheria ziweze kubadilishwa. Lakini wakati huo huo, jana tukumbuke pia kuna kauli ilitolewa na katibu mwenezi wa chama cha CCM kwa maana ya Amosi Makalla kuhusiana na ishu ambayo Chadema wanaikomalia ya no reform no election, kuhusu mabadiliko yafanyike kwa ajili ya uchaguzi. Ni kama alikuwa amekosoa kampeni hiyo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lissu ameweza kuizungumzia kwamba hiyo kampeni ni endelevu na haiwezi kusimama wala kurudi nyuma wala kuyumbishwa na maneno ya watu. Kwa hiyo msimamo wao ndo huo kwamba no reform no election. Kwa hiyo bado wao watasimamia hilo na hawezi kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu endapo hamna mabadiliko ambayo yatafanywa kwenye katiba mpya ambayo itawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi huo ili wawe huru. So hayo ndo ambayo yanaendelea Chadema, ambapo mambo mengi sana ambayo yanaendelea toka achaguliwe mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu ni kama yanakinzana sana na chama tawala. Kwa hiyo ni kama wanarudi kufanya tena ligi nyingine ambayo mimi niliamini labda yataisha, lakini kiuhalisia ni kama ligi inaendelea. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo zimetufikia sasa hivi. Chadema mkutano wao umeshindikana kufanyika kutokana na polisi kuzingira ofisi zao na waandishi wa habari kuzuiwa kwenda kushiriki kwenye huo mkutano ambao uliandaliwa na katibu wa Chadema mkuu ambaye ni John Heche, John Mnyika. So habari ndo hizo.